Yes, uko vizuri sana. Asante mtu wetu wa nguvu ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu pendwa, YouTube ambayo inakupa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya taifa hili la Tanzania. E bana, baada ya kuwa umesubscribe kisha inakuja alama ya kengele na unaendelea kuzipata taarifa zote na hautojutia kupata taarifa ambazo zinatoka kupitia channel yetu ya Mteweve TV. Asante kwa kuendelea kusogea karibu na kuwa mtu wetu wa nguvu damu milele kwa kuhakikisha kila kitu unazipata na taarifa zote unazipata hapa. Tunafahamu moja ya kitu ambacho kilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya miezi kadhaa, baada ya kuonekana Ommy Dimpoz msanii huyu amelishwa sumu katika baadhi amepewa baadhi ya kemikali ambazo ziliathiri sana maisha yake kwa kipindi fulani hivi, na ikapelekea Ommy Dimpoz kuona yuko Afrika Kusini akipatiwa matibabu na baadaye akarudi Tanzania tena akarejeshwa. Kwa hiyo ikawa kama vile ni taarifa ambayo baada ya kuwa imetoka watu wengi sana hawakuamini kama Ommy Dimpoz pengine angeweza kupona. Lakini kwa sasa Ommy Dimpoz tunaona anaendelea kutoa burudani safi baada ya kutoka kune hali yake ya kuugua, na sasa Ommy Dimpoz baada ya kurejea akawa ametoa burudani ambayo inakwenda kwa jina Ni Wewe, lakini kwa sasa ametoa burudani nyingine inaitwa You Are The Best. Bana, mimi leo naomba nikupe taarifa ambayo inamhusu Ommy Dimpoz. Yeye ameamua kufunguka na ameelezea alivyokuwa anajisikia, alivyoona mitandao kumechafuka kama Instagram na Twitter kule, wameandika kwamba Ommy Dimpoz tayari amekwisha fariki dunia. Msanii wa muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava Omar Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz amefunguka kuhusu muziki wake na kusema kuwa ana korabo nyingi sana. Sasa akiongea katika kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV, msanii huyo amesema kuwa katika nyimbo zake ambazo tayari amezifanyia video ziko 12 na katika nyimbo hizo ameachia nyimbo mbili tu. Mbali na kuongea hicho, pia alisema sikuwaza kuimba, nilikuwa maisha yangu ya kawaida kabisa, nitaishi vipi, nilikuwa naumwa na sauti haitoki, iliniumiza katika maisha ya kawaida, nitaishi vipi? Maana kama nipo chumbani na mtu yupo jikoni vile nitaumiaje? Nitamuitaje? Anisikiaje? Anisikie? Na ukizingatia sauti ilikuwa ndogo sana na niliwaza ikija kupotea itakuwaje? Sikuwaza kuimba kwa wakati ule, ila niliwaza nitaishi vipi kwenye maisha haya ya kawaida. Ommy Dimpoz namnukuu anasema sikuogopa kusingiziwa kufa, bali niliwazia familia yangu wakati naumwa, vile nilivyokuwa naona watu kwenye mitandao wameandika Ommy Dimpoz afariki dunia, sikuwa nashtuka, ila nilikuwa nawaza familia yangu ipo kwenye hali gani, mama yangu, mama zangu wadogo, mashangazi na wengine, maana mimi nipo nje ya nchi kwa matibabu, wao wapo hapo, wapo hapa na wao wanasikia na kukutana na maneno hayo sijui walikuwa wanapokeaje. TCRA inabidi ifanye jambo kwa hawa watu wenye TV za online, maana wengi wao huandika vitu ambavyo si vya ukweli. Maana moja ya kitu ambacho inaonekana kilikuwa kikimuumiza sana Ommy Dimpoz Omari, maarufu huyo, anasema yeye ni anaitwa, jina lake anaitwa Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz. Sasa ameamua kufunguka na kuelezea uhalisia juu ya namna ambavyo alikuwa akizipokea taarifa kwamba tayari amepoteza maisha, Ommy Dimpoz amefariki akiwa hospitali, na wakati huo alikuwa akipata labda pengine ahueni ya kuangalia simu yake, mitandao ya kijamii Tanzania panaendeleaje, lakini anaangalia watu namna ambavyo inaendelea. Sasa anaelezea kwamba wakati alipokuwa kitandani, wakati alipokuwa hospitali, alikuwa anajisikia vibaya sana, na kitu pekee ambacho alikuwa akikiwazia ni familia yake, lakini pia alikuwa akiwazia mama zake wadogo, mashangazi zake, mama yake mzazi na watu mbalimbali, kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Sasa aliwaza pengine kama angeondoka familia angeiachaje, na kama bado yupo duniani pengine sauti sasa ile ambayo alihisi haitotoka tena itakuwaje katika kazi yake, kwa sababu kazi yake inahitaji kuwa na sauti ambayo itamuongoza ama itamtangaza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maswali yalikuwa mengi sana na kila mmoja aliandika judgment kutokana na kile ambacho alikuwa akikiona kupitia social Lakini tukasema sio mbaya tukikusanua. Na moja ya story ambayo ilizua mambo mengi sana katika mitandao ama social network mbalimbali ni kuhusiana na kile ambacho kiliaminika kwamba Ommy Dimpoz tayari amekwisha tangulia mbele ya haki, lakini kumbe Mungu ana makusudi yake. Na moja ya kitu ambacho amekielezea ni kuhusiana na nyimbo tayari alizozirekodi ni 12 na alizoachia mpaka sasa hivi ni 2 tu tangu ametoka hospitali. Moja ya nyimbo ambayo aliachia ni Wewe, ambayo kwa namna ya kipekee ni kama anarudisha fadhila kwa Mungu, ni kama vile anarejesha fadhila kwa watu ambao walikuwa wakimsimamia katika matibabu ambao alikuwa akipatiwa sehemu mbalimbali. Na moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Ommy Dimpoz ni Mr. Countdown, mzee wa kuzihesabu stori 10 kutoka Amplifier Clouds FM, na mzungumzia Millard Ayo. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana. Achilia Alikiba na vitu kama hivyo. Unajua kuna watu ambao huwa wanaguswa moja kwa moja kutokana na tatizo ambalo mtu anakuwa nalo kiuhalisia. Tuliona Ommy Dimpoz, Millard Ayo alifunga safari kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuhakikisha anajua kile ambacho kinaendelea na alikuwa akikuletea taarifa mbalimbali. Sasa sisi ni kina nane kupitia Mtevwe TV tusikupe hii taarifa, na moja ya kitu ambacho amekiomba Ommy Dimpoz ni kuona namna gani pia mambo ambayo yamekuwa yakiharibika katika mitandao yanapatiwa ufumbuzi zaidi. Bana, mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa Salum Yasin. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, asante kwa kuendelea kuisogelea channel yetu Mtevwe TV. Subscribe YouTube channel yetu pendwa ili uendelee kupata taarifa zote na unapata zote ambazo zinastahili kupatwa kutokana na kile ambacho kinaendelea kutokea. Asante na nikutakie siku njema.